Karibu ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya CLN Production. Siku ya leo nimekuandalia ni namna gani ya kutengeneza Afro Beat. Kwa nikukaribishe sana ili tuweze kuwa pamoja hatua kwa hatua, uweze kujifunza kitu katika tutorial ya leo. Watazamaji na wafuatiliaji wangu, na appreciate sana kwa support yenu. Basi tuendelee kusapotiana na kushare na kulike ili basi tuweze kuelimishana katika masuala mazima ya elimu mbalimbali ninazozitoa. Kwa nikukaribishe pasipo kupoteza muda ili tuweze kuona siku ya leo tunatengeneza kitu gani. Siku ya leo tunatengeneza beat ya Afro au tunasema Afro Beat. Tuisikilize kwanza alafu tuone nimeitengenezaje ili uweze kujifunza kitu fulani ambacho kitakufanya upige hatua katika masuala mazima ya utengenezaji wa beat. Karibu. Ndugu mtazamaji, hiyo ndio beat ambayo tunaenda kuiona leo, ni namna gani nimeweza kuitengeneza beat ya Afro au Afro Beats, African Afro Beats. Basi nikukaribishe sana uweze kunifuatilia. Ni watu wengi sana ambao wameniomba niwe naonesha plugins ambazo nimeweza kuzitumia katika utengenezaji wa beat. Basi hapa nimeweka kiki, kuna hat, kuna konga, kuna clap kama unavyoisikia hivi. Hizo ni percussions. Nikaja tena nikakloni hapa, nikatoa kick, nikawa na kitu kama hiki. Baada ya kutoka hapo, nikaja kitu kingine ambacho sasa ni FL Keys nimetumia kutengeneza kodi. Kodi zangu zinasikika kama hivi, kama unavyoziona hivyo ndivyo nilivyoweza kutengeneza kodi za hii beat. Lakini pia tukiendelea zaidi, kuna kitu kingine ambacho nimekitengeneza hapa. Nimetumia Purity. Purity, nimekuja Purity, nikaja kwenye Woodwind, alafu nikaja kwenye Flat Vibe. Inasikika kama hivi. Nilipomaliza kutengeneza hiyo, nikaja tena kwenye Purity hapo hapo, nikaja kwenye Karimba, nikaja hapa kwa GM Normal, halafu Karimba hii hapa.
Nikatengeneza kitu hiki. Nilipomaliza hapo, nikaja tena kitu kingine nilichokitengeneza, nimekopi kodi za beat ambayo nimetumia FL key hapa kama nilivyosema, ndugu mtazamaji. Nikuja hapa FL keys somewhere hapa FL keys, kwa nimechagua nikatengeneza kodi, lakini pia ni kodi hizo hizo nikaja kuzikopi, nikazikopi alafu nikatumia Nexus nikapaste hapa kodi zangu kama zilivyo hivi. Nipo paste hivyo, nikaja kwenye Nexus, nikaja kwenye arpeggios, alafu nikaja kwenye AR after midnight. Kwa hiyo nipoweka hivyo ikawa inasikika hivi. Simple tu ndugu mtazamaji. Uzuri wa Nexus inakuwa imemixiwa kabisa vizuri. Nikatoka hapo nikaja kwenye Sakura inaitwa Sakura. Hii hapa Sakura. Kwa ukija huku na insert tu Sakura huwa ni plugins ambayo inakuja na FL yenyewe. Sakura hii hapo. Kwa na yenyewe inasikika hivi. Baada ya kutoka hapo nikaja kwenye Mini Dizi aka nika plugin no, nikaja kwenye Hypersonic hapa nipanga kama ilivyo hivi. Bass hiyo ni Hypersonic, nimetumia sub bass kutengeneza hiyo bass. Nikaja kwenye gitaa langu ambalo nimelipiga, nimetumia RealGuitar, nimetumia plugin ya RealGuitar hapa, nikatengeneza kitu hiki. Nilipomaliza hapo nikaja kwenye Super Quartet, nitumia plugins ya Super Quartet kutengeneza roll, kitu kama hiki kinavyosikika. Nikuja hapa nikaja kwenye nani hapa nikabonyeza, nikaja kwenye preset drums, nikaja ambient set. Ukija hapo kona, ukija kwenye nani, kwenye piano roll utakuta vitu hivi kwa wewe mwenyewe kupanga. Kwa kama nitapata wasawa kutengeneza hii tutorial ya namna ya kutengeneza roll, basi tutaweza kushirikishana. Nikaja Nexus tena, Nexus nikaja kwenye classic classical, halafu nikaja kwenye Hollywood Brass. Kwenye Hollywood Brass inakuwa na sauti kama hiyo unavyoisikia. Kwa inasikika hivyo Nexus hiyo. Baada ya kutoka hapo nikaja kwenye M1, Korg M1, nikatengeneza kitu kama hiki. Hizi ni string. Mpaka hapo nikawa nimemaliza, nikaja kupanga kwenye playlist yangu hii hapa kama inavyoonekana hapa. Kwa nikapanga intro, nikapanga mpaka outro yangu inavyosikika. Kwa hiyo beat yetu inasikika kama unavyoisikia hivyo.